Karibu kwenye taarifa kamili, mtazamaji. Shukran sana kwa kutuchagua, lakini kubwa zaidi kwa kututeua kama kitovu cha habari za kweli na za kuaminika. Mienyi wako Andrine Kilemi, mwenzangu kwenye lugha ya ishara ni Roda Nyamai. Nyufa katika muungano wa upinzani Azimio la Umoja zinazidi kuonekana huku waanzilishi wake wakitofautiana na mpango wa Rais William Ruto wa kubuni serikali ya pamoja. Kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka amefichua kwamba amewapa wabunge wake maagizo ya kuwakataa mawaziri wateule wa ODM watakapofika mbele ya bunge. Na kama mwanahabari wetu Mike Kaguongo anavyoarifu ni kwamba chama cha ODM sasa kimeanza mazungumzo ya kujaza nafasi za mawaziri wateule punde tu watakapohojiwa na bunge.
Sikiza, kwa roho safi, kwa roho safi, Wakenya nasema Raila Odinga tosha mara ya tatu.
Kufuatia tangazo la chama cha ODM kwamba kila mmoja kati ya wateule wanne wa baraza la mawaziri ataingia katika utawala wa Rais William Ruto kivyake, chama cha Wiper kimeitaja hoja hii kuwa visingizio vya kuwahadaa Wakenya. Kutokana na hali hiyo, Kalonzo sasa amesema kwa vile uteuzi huo haukuidhinishwa na muungano mzima wa Azimio, chama cha Wiper kitawakataa mawaziri wateule wa ODM wakati wa mchakato wa kuwahakiki.
Hawa majina ya watu wanne ikiletwa kwa bunge kwa kupatiwa idhini, wana Wiper pigeni no. Na mmesikia Mheshimiwa Irene akisema no.
Akizungumza hii leo, Dr. Musyoka amedai kuwa uteuzi huo katika baraza la mawaziri la Ruto ulikuwa ni marekebisho ya uongozi wa rais pekee na hayakufaa kuhusisha mrengo huo, akitilia shaka maadili ya wanne hao. Musyoka kadhalika amefichua kwamba ana hamu na shauku ya kuona jinsi wabunge wa chama cha ODM watakavyopiga kura bungeni wakati wa mchujo.
Members wa Azimio political parties, Wiper ikiwemo, ODM ikiwemo. Now we want to see in ODM if indeed they say these people went on their own, wameenda kivyao, without the concurrence and authority of ODM, which is a major party in Azimio.
Wakati huo huo, viongozi wa ODM katika kaunti ya Nairobi wameungana kumuunga mkono mbunge wa Makadara George Aladwa ambaye anawania kuwa kiongozi wa wachache katika bunge la kitaifa baada ya mbunge wa Ugunja kuteuliwa kuwa waziri wa kawi. Chini ya uongozi wa mwenyekiti wa kaunti Lilian Omogi, viongozi hao wamemtaka kiongozi wa upinzani Raila Odinga mkumbuke Aladwa ambaye pia anahudumu kama mwenyekiti wa chama cha ODM Nairobi.
Mheshimiwa George Aladwa ako na experience na pia amekuwa kwa party na amepigania chama sana.
Nafasi zikiwa, tafadhali Raila Amolo Odinga mconsider, amesimama na wewe sasa kutoka chama ianze.
Sisi kama ODM tuko imara, yale party leader amesema na president tunaunga nini mkono, na tunakubaliana kama viongozi wa ODM hapa Nairobi, tunasema kwamba wana support yetu 100%.
Kinyang'anyiro cha kumrithi Wandayi kimevutia takriban wagombea sita kutoka kwa chama cha ODM, wakiwemo Otiende Amollo wa eneo bunge la Rarieda, Millie Odhiambo wa Suba Kaskazini, mbunge wa Kitutu Chache Kusini Anthony Kibagendi, Jared Okello wa Nyando na James Nyikal wa eneo bunge la Seme. Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.